Ambao ni Yafunza Nikufunze, na leo kusema kweli ninakufunza kuhusiana na utamaduni wa jamii ya Kirabai, ushairi. Tunakufunza kuhusiana na ushairi katika jamii ya Rabai. Ushairi unachukua nafasi kubwa sana katika jamii hii, ndio maana umeona kijana mtanashati hapa anafanya mambo yake yani. Naomba tu nikaweze kumpa nafasi. Amefanya shairi ambalo ni tamu sana, shairi la amani. Shairi hili alilighani kule Tanzania katika mashindano ambao tulikuwa kule, mashindano ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa hivyo moja kwa moja kwa gwiji mtaalamu akaweze kutueleza ushairi ni kitu gani na akaweze kutupa mafunzo kiasi kuhusiana na ushairi. Ha, mambo vipi kaka?
Salama salama dada yangu, niko salama wasalimini kabisa.
Uko poa? Ah, naona uko poa.
Alhamdulillah. Naam,
Najua umemweleza mtazamaji majina yako, lakabu.
ndiyo majina kabisa.
Lakabu ni Kisiwa Kikavu.
Lakabu yangu ambayo inapatikana kwenye social media Malenga Kisiwa Kikavu, kwenye media yote inapatikana pale. Ukitafuta Malenga Kisiwa Kikavu moja kwa moja utanipata mimi, natokea maeneo ya Rabai, ndiyo kazi yangu.
Nimekuona YouTube pia una chaneli ya ushairi.
Naam, niko na channel yangu ya ndiyo kabisa.
Aha, Malenga Kisiwa Kikavu hivyo hivyo.
Malenga Kisiwa Kikavu kwenye mitandao yote ya kijamii, Malenga Kisiwa Kikavu, hata kwa Instagram, Facebook, kwa kila mahali niko na natumia tu lakabu yangu Malenga Kisiwa Kikavu, ndo kazi zangu zinapatikana pale.
Aha, una kazi nzuri sana. Hongera sana.
Naam, shukran, shukran sana.
Hongera sana kwa kazi nzuri. Nilikupata kule Tanzania katika kule Tanga.
Naam. Ndiyo, nilishiriki pia mimi, nilishiriki
Ulishiriki shindano la ushairi ambalo uliibuka tano bora.
kabisa kabisa kabisa.
Hongera sana.
Nashukuru. Yote ni Mungu ndo amenijalia, si kwa uwezo wangu, ni Mungu tu ndo ananijalia.
Aha. Ulifikafikaje kujuana na wale wa Radio Mwambao Tanzania kule waliokupa mwaliko kule?
Kwa sababu ya grupu za WhatsApp na kazi zetu venye tushafika kwenye redio kadha wa kadha, tukifanya kazi, kuna washairi ambao ni wakubwa kuniliko.
Naam. Naam. Naam.
Sasa juhudi zangu na bidii zangu za kughani, wakaona huyu ni mghani mzuri, na pia utunzi pia wakapendezwa na utunzi, na nikapata ualisho wa kwenda Tanzania Tanga kushiriki shindano lile.
Ah, ukafika kule mambo yakakuwa mazuri, mambo ya Kitanga.
Naam. Mambo yalikuwa mazuri kabisa,
Uliwajibika kweli kweli.
niliwajibika kabisa dada yangu.
Mlikuwa mnatetea amani. Naomba tuzungumzie kidogo kuhusiana na amani.
Tulikuwa tunatetea amani kwa sababu mfano mzuri ni kwamba katika katiba yetu ya Kenya hivi sasa miezi 4 iliyopita au mitatu kulikuwa na kura, yani kulikuwa na uchaguzi, na uchaguzi ule ulikuwa wa amani.
Naam. Naam.
Ndio maana wengi tulijifunza venye amani ilipatikana kwenye nchi yetu ya Kenya.
Aha.
Tunaona amani ni kitu muhimu katika dunia, bila amani hakuna jambo linakuwa zuri kabisa.
Aha, shairi lako la amani kutokana na amani ambayo imetokea kwenye 2022.
Naam, ndiyo kabisa kabisa.
Aha. Kwa hivyo mwanzo kabisa naomba tu kaweze kunieleza tu kiasi kuhusiana na nafasi ya ushairi kwenye jamii ya Rabai.
Naam, katika ushairi kwanza, kulingana na lakabu yangu Kisiwa Kikavu,
Naam.
hilo jina kwanza ni jina ambalo linaleta tafsira nyingine tofauti. Hakuna siku utapata kisiwa lakini kiwe ni kikavu.
Naam.
Nilijiita hilo lakabu na nimeitwa kwa familia yangu kulingana na kipaji nilichonacho, ili hali mahali nipo, kwa sababu ushairi Rabai hautambuliki sana.
Naam. Aha. Hautambuliki sana.
Ndio maana nikaitwa Kisiwa lakini ni kikavu, maana hiyo inakuwa kinaya, kwa sababu kisiwa lazima kiwe na mbinu ya kinaya kabisa.
Ni mbinu ya kinaya. Mbinu za ushairi. Je, unaelewa mbinu zingine ambazo mtoto wa shule ama mwanafunzi anaweza akataka kusikia kutoka kwako mbali na mbinu ya kinaya?
Na mbinu ziko nyingi, kuna jazanda ziko mle ndani, kuna shairi ziko na nyingi, kwa sababu unaweza ukatunga shairi ambao ni amani, ukatunga shairi ya kutoa wasia, ukatunga amani shairi ambayo inagusia kwamba labda kuna yani mlumbano fulani ama kuna ujumbe fulani unataka ufikie wananchi ama ufikie jamii nyingine.
Naam. Naam, naam. Naam.
Unaweza ukatumia lugha tofauti tofauti ili mradi ule utunzi uonekane na pia ile jamii ule ujumbe uwafikie.
Naam. Aha, jamii lengwa.
Naam, jamii lengo kabisa kabisa.
Ujumbe ufikie jamii lengwa.
Naam,
Kwa hivyo mnapenda kucheza na maneno sana ninyi washairi, na watu wa jamii nyingi kule bara wanasema kwamba mashairi ni magumu.
kabisa.
Je, hiyo dhana unaichukulia vipi? Naomba ukagusie pia kiasi kuhusiana na aina za mashairi.
Shairi zipo aina nyingi, japo tu zile nitazigusia ni zenye nishawahi kuzifanyia kazi ama kuziandika.
Naam.
Kuna aina la tarbia, kuna aina la pindu, kuna aina ya kuafi na hatimaye liko la mtiririko. La mtiririko Ni shairi ambalo kama mizani za kati, vina vya kati na vya mwisho vinamaanisha kitu kimoja.
Aha. Naam.
Kama vina vya kati ni maana, vya mwisho ni na, basi linatiririka hadi mwisho ubeti wa 12 ama ubeti wa ngapi?
Natiririka kuanzia ubeti wa kwanza.
Kuanzia ubeti wa kwanza hadi wa mwisho.
Aha.
Na aina ya pindo, pindo linapatikana na vipande vitatu. Kuna ukwapi, utao na uandamizi.
Na mwandamizi.
Hiyo aina ya pindo. Na pia kuna ukwapi, ni kwamba baada ya ule mshororo, neno la mwisho kwenye mshororo ule ndipo linaanza katika mshororo wa pili na kufuatia.
Aha, kwa hivyo ndio mashairi ambayo wewe hufanya sana sana.
Yote nishafanya hayo mengi mengi nishafanya, lakini hayo ndo ninazingatia sana.
Ndio ambao unazingatia.
Na
Alafu ni kipi ambacho wewe huzingatia kwenye kughani? Maanake naona wewe ni mtaalam sana kwenye, una sauti nyororo kwenye kughani mashairi. Unazingatia shairi la aina gani?
shairi kusema ukweli huwa sizingatii shairi fulani, naangalia tu aina venye shairi lipo na nalitafutia sauti pale pale.
Aina.
Nikilitafutia sauti, kama kuna shairi lingine natatiza, nategemea kuna sauti ya mwimbaji fulani au nyimbo fulani, kwa sababu zile pia huwa ni mashairi zile nyimbo, lakini huwa ni mashairi huru. Ambayo tunatumia sie ni mashairi arudhi ambayo yanafuata sheria zake, ndiyo.
Kwa hivyo Kwa hivyo aha, sheria. Aha, kwa hivyo mashairi unayoghani wewe ni mashairi ya arudhi.
Ya arudhi na mie ndio.
Unahani arudhi. Kwa hivyo umesema kwamba yani kughani kule kuna wewe shairi lolote lile hata liwe na mishororo mingapi.
Naweza ninaweza,
Kwa hivyo wewe unaweza ukaghani shairi la aina ya tathlitha.
ndiyo ninaweza nika
Unaweza ukatupa mfano wa shairi wa kughani shairi la aina ya tathlitha?
shairi na tathlita lenye mizani uwili tathlita.
Ama uwili, kuna uwili, kuna tathlitha, kuna ya.
Ipo kwa sababu uwili tathlita huo tofauti wake tu, wengine naangalia ubeti. Kuna zenye mishororo moja na ndio ni ubeti na ndio kila kitu kimeishia pale.
Aha.
Uwili ni mishororo miwili na ndio beti lake liko hivyo.
Naam.
Naam, naam.
Aha. Na shairi ambalo mashairi ambayo unaona washairi wengi ambalo ulighani ni shairi aina ya tarbia.
Tarbia ndiyo.
Kwa hivyo unaweza ukakuwa na mfano mwingine hata ubeti mmoja wa shairi la tarbia ukalighani hapa mtazamaji akajua utofauti kati ya tathlitha na tarbia na hizo aina ulizotaja.
Aina tarbia ubeti moja ama kama wa mahaba unaosema eti mi niwe rafiki hivi kaka tanzaje, si kwamba mie sitaki ila moyo tawezaje, kwangu naona fataki la moyo utawezaje, mie ni huyo nimpendaye naye ana mpenzi we.
Naam.
Lazima mtazamaji acheke kiasi.
Mashallah. Yaani unasema kwamba hutaki swala la urafiki kwenye
Hakuna urafiki kabisa. Afadhali ukataliwe ujue umekataliwa ndugu. Naam, naam.
Said Mruu, Malenga kisiwa kikavu.
Ndiyo Said Mruu. Malenga kisiwa kikavu.
Yaani mnapenda sana kutumia mafumbo kwenye ushairi. Kwa sababu gani mnapenda kutumia lugha fiche?
Lugha fiche mara nyingi watunzi tunapenda kuitumia kwa sababu kama tunataja mlengwa aliye karibu na wewe asijue ni yeye amelengwa moja kwa moja, kwa sababu huwa unaleta vita.
Naam. Aha, unamlenga mtu. Naam.
Sasa lazima umpeleke huku kitambo ajue ni yeye, hana ushahidi, utamwambia tungo yangu ndio hii, angalia kama kuna jina lako, haiza
Kwa hivyo endapo unataka kutupa fataki kwa mtu, mtu amekukosea, wewe unatunga shairi tu.
unamtungia shairi tena vizuri sana, lakini haizi jua. Endapo kuna mmoja anajua kuwa Saidi ama mtunzi huyu kuna shida fulani imemsibu, atajua hii shida ndio imeleta hii tungo hino, lakini vinginevyo wengine hawezi kutambua.
Aha. Kwa hivyo mashairi haya wewe unatunga kwa mambo yanayokusibu. Kwa mfano kama hilo shairi la mahaba ambalo umelighani.
Zengine anachukua nafasi kama kwangu mie, labda ni mwenzangu anakuja niambia kuwa yeye anaumwa kimahaba, alafu venye amenielezea paka iniume, naweza nikatengeneza shairi nikajichukulia ile nafsi kama ya kwangu ili ule ujumbe upite.
Aha. Mashallah.
Ndiyo, ndiyo.
Nina imani kuna mambo mengi sana ambayo utasema kwenye awamu ijayo. Lakini mwanzo katika kuhitimisha hii awamu ya kwanza ambao ni mashairi ambayo umesema ya Kiswahili.
Naam, naam.
Nimeshangaa sana kuona wewe ni mtaalamu wa mashairi ya Kirabai. Naomba ugusie kiasi, unayatungaje?
Mashairi ya Kirabai mara nyingi, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naona ni upeo wa kipekee, kwa sababu hoja zangu huwa ni wakati nimelala, naweza nikaamka ni saa 8 ni saa 7 nikaanza kuimba shairi mchana.
Naam. Wewe unahani tu.
Nikaanza kuimba shairi asubuhi, nikahani shairi la Kirabai ama la Kiswahili. Hatimaye nikipata muda nachukua kalamu kana kwamba naangalia mahali naandika, kwa sababu
Kwa hivyo wewe utakuwa umeshalitunga ama unapoamka asubuhi utakuwa umetunga saa ngapi?
huwa linakuja ni zile mada ama hoja zimekuja kichwani, naweza nikaimba nikaishika kichwani.
Aha.
Asubuhi nikipata muda wangu kuchukua daftari langu na kalamu na kuliandika shairi.
Kutokana na hisia zako, ama unaweza kuwa tu umeketi na ghafla bin vu hoja ikakujia?
Mara nyingi huwa ni hisia. Kuna kitu kinaweza kikapitia mchana ama muda wote, lakini kimeniumiza akili.
Hisia.
Hasa wakati kimeniumiza akili zangu, nikikaa beti zinatiririka pale na hatimaye
zinatiririka. Waswahili walisema kwamba jungu kuu halikosi ukoko. Ni ukweli mtupu. Kijana mdogo sana yani. Una miaka mingapi mtazamaji kama?
Sasa na miaka 22, maana nilizaliwa mwaka 2000. Mwaka 2000 nilizaliwa.
Alafu wewe ni jungu kuu, yani vina vinatiririka, Hoja zinatiririka, Mashairi ya utu uzima.
Vinatiririka. Hoja zinatiririka. Mashairi ya utu uzima.
Raha iliyoje. Naomba tukaweze kupata mapumziko hapa kwenye hiki kipindi. Tutakaporudi kwenye hiyo awamu, tutatupa mfano wa mashairi ya Kirabai.
Sawa sawa.
Asante sana.
Ndugu mtazamaji, usibanduke.
Kweli mtupu. Huyu ni mtoto machachari sana, mtoto wa Kirabai ambaye anapatikana huku Rabai. Raha iliyoje, anafahamika kama Said Mruu au ukipenda Malenga Kisiwa Kikavu. Anafanya mashairi hapa. Naomba tukaweze kupata mapumziko mpenzi mtazamaji. Tutakaporudi tutakuwa tunazamia uhondo wa ushairi wa Kirabai. Usibanduke.
Jam on the beats.
Oya mitaani niliyotoka polisi wanauza gongo, hata uwe mkwele huwezi ishi bila uongo. Mlo mmoja na bado tulibeba nondo na maisha yakasonga tu. Ili sabuni zisiishe si tulinyoa madongo, tukala malaga hadi tukachezaji wa ndondo. Oh, si tumetokea bongo na maisha yanasonga tu. Awe shazika wanangu niliowapenda, ukija mtaani kwangu kutwa defender, kukimbizana Januari mpaka Disemba. Chumba kimoja nalala dada na kaka, watu hawatupi msosi hata ukichacha. Baba jambazi, mtoto anajiuza mtaani, mama mchawi nyumbani atabaki nani? I'm the winner, I'm the champion. I'm the winner, I'm the champion. Tumeishi na watu wanaoamini kwenye mpango wa Mungu kuna mkono wa mtu. Tumeishi na watu wanaoamini siku kuu ndo siku ya kuchinja kuku. Hoya we. Tumeishi na watu wanaotembea na umeme lakini bado nyumbani walikosa luku. Tukaishi na watu ambao wanaamini kwamba bahati bahati zote alipangiwa bukuku. Hapo mwanzoni waliamini hatutopata mafanikio, waliotufagilia wakauza mafagio. Mtaani kwetu sio mtu aliyetoboa sana alitoboa sikio. Chumba kimoja nalala dada na kaka, watu hawatupi msosi hata ukichacha. Baba jambazi, mtoto anajiuza mtaani, mama mchawi nyumbani atabaki nani?